Mimi ninataka kushukuru sana kwa sababu ya Talanta kupata nafasi ya kuja hapa na katika shughuli ambayo tumekuwa nayo. Mimi naitwa Reverend Robert Ngatia, mimi ndiye mchungaji mkuu wa kanisa la Deliverance Church Mikindani. Kanisa la Deliverance Church Mikindani ni moja ya makanisa yetu katika taifa la Kenya, ambao sasa tuko na zaidi ya makanisa 2,000 katika taifa la Kenya, ambayo inaongozwa na Askofu Bishop Dr. Mark Kariuki akiwa askofu wetu mkuu. Pia tuko katika eneo hili la Pwani tumegawanyika, tumejumlishwa region mbili. Kuna region ya Pwani Kaskazini na Pwani Kusini. Na upande wa Pwani ya Kusini, South Coast Region, mimi ndiye nasimamia makanisa yetu kama regional overseer ambao sasa hivi nasimamia makanisa 42. Wiki hii ndio tunasherehekea miaka 20 kama kanisa la Deliverance Church Mikindani. Ili kanisa tulianzisha mwaka wa 2003 na mwaka wa 2023 mwezi huu wa 11 tuna miaka 20. Na tukawaalika wamama wajane, watu ambao wameathirika kwa magonjwa, watoto ambao wametoka katika jamii hazijiwezi kimaisha, kujikimu kimaisha. So tumetafuta chakula, tuwapee chakula kama kanisa. Ni jukumu letu moja kama kanisa kuleta suluhisho ya shida ambazo zinakumba watu wa jamii ambayo tunakaa pamoja na wao. And hii ni kitu ambacho tumekuwa tukifanya kwa miaka 16 sasa kama kanisa, kufikia watu wagonjwa, kufikia watu ambao wako na mahitaji ambayo inahitaji msaada wa chakula, msaada wa afya, msaada wa ushauri na msaada mwingine wa mentorship. Kile kitu ninaweza kusema ni ya kwamba kanisani kuna watu ambao wanafanya biashara, wanafanya kazi. Ni matoleo ya washirika wa kanisa na watu ambao watu wenye heri njema wanajitolea kusema kuna familia hazina chakula, tutaleta, tuko na hiyo mfuko ya wale, kama kuna watu wako na chakula wanawezileta kanisani, na wakati fulani hizo chakula wamekusanya ndizo tunaleta watu pamoja. Ni huduma ya huruma kwa watu ambao tunaishi na wao. Sio watu wote ambao wanakuja kanisa wanajiweza, lakini sio pia wote ambao hawajiwezi. So kanisa linaishi, na sio tu watu wa kanisa tunafikia watu wa jamii ambayo inatoka eneo hili la Mikindani na vitongoji vyake. Katikati ya mambo ambayo tunayafanya kama kanisa, la kwanza kabisa ni kushughulikia watoto ambao wametoka katika jamii ambazo hazijiwezi kabisa. Hata kama masomo ya msingi ni ya bure, watu hawalipi karo. Kuna mahitaji ya chakula, kuna mahitaji ya mavazi, kuna mahitaji ya kalamu, kuna mahitaji ya mambo mengi ya masomo. Kanisa la Mikindani kwa neema ya Mungu na kwa kujitoa kwa washirika wake tumesaidia watoto, sasa tunasaidia watoto 55 ambao wametoka kwa jamii kabisa, wanahitaji msaada. Wanakuja saa 7, wanakula kanisani, alafu wanarudi shuleni. Na tumeona wameweza kuimprove kwa masomo yao wakiwa wanajua kesho kuna chakula watakula. Hiyo ni jambo moja la kufanya feeding program ya watoto wale tunaweza. Idadi inayohitajika kulishwa ni nyingi, lakini uwezo tulio nao kwa sasa ni kulisha watoto 55. Jambo lingine ambalo tumekuwa tukifanya, tumeshirikiana na shirika linaitwa Untold. Untold ni shirika ambalo limekuja kufikia watu ambao wanaishi na maradhi ama wameathirika na ugonjwa wa ukimwi, na wameamua wanataka kusaidika kuishi maisha marefu, maisha life beyond aid. Hilo shirika kanisa na shirika hilo tunashirikiana na watu wa Ministry of Health. Tunatafuta watu 80 ambao wanaishi wameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Katikati ya wale 80, asilimia 20 wanakuwa wanaume, watu wa tabaka zote, Waislamu, Wakristo. Alafu tunawashukua kwa kipindi cha miezi 9. Lile shirika la Untold linasaidia wale watu na chakula na resources za kuwafundisha, na sisi tunatoa venue ya watu kukutana, store ya kuwawekea chakula na kuweza kuwa facility tuwapate zile chakula na kuwatembelea manyumbani, kuwaombea, kuwashauri na kuwatia moyo.
Hiyo ni shirika ambalo tunafanya katika kanisa letu. Hiyo program tunaita Mustard Seed, ile mbegu ya haradali. Then jambo lingine tuko nalo, tumejitolea kufikia familia za polisi katika police station za Mombasa. Tumetembelea zote tukiongea na familia za polisi, wake za polisi, waume wale ni waume, wamama wameolewa na wale wamama askari wameolewa na watu sio polisi, watoto wao. Tunakuwa na vipindi ya kufundisha, kuomba pamoja, kushirikiana pamoja na kuwafanya, kwa sababu ni sehemu ya jamii. Programu nyingine tuko nayo ni ya michezo. Tunafikiria vijana kwa sababu kujaribu kuwaepusha na ulevi na madawa. Tuko na program tunaenda pale Miritini Rehab. Tunaenda pale kila Jumapili, tuko na mtu anaenda kuongelesha watu ambao wako pale rehab. Hiyo ni program tunaita spiritual intervention, katika ili mtu atoke katika ulaguzi na ulevi ni baada ya kupewa ile kudungwa zile shindano za kumsaidia kutoa zile dawa na baada ya kupewa counseling, there is also a spiritual aspect. Kuna jambo la kiroho. Spiritual intervention imesaidia sana mtu kujikubali, kujisamehe, kujirudia na kubadilika. Jambo ambalo ni kuu sana kwangu kama mchungaji wa kanisa la Deliverance Church ni kwamba nilipokuja Mikindani miaka 20 iliyopita, nimeona watu wengi wamebadilika. Na sio kubadilika tu kwa kusema. Watoto ambao walikuwa na miaka 4 walipoingia kanisa letu, sasa hivi wako na miaka 24, wengine ndio wa viongozi hapa kanisani. Wamefuzu katika chuo kikuu. Alafu jambo lingine ambalo nimeona limetendeka kupitia kwa kanisa la Mikindani, tumeweza kufikia maelfu ya watu na mafundisho kwa vyuo vikuu vya hapa Pwani, Pwani University, Technical University of Mombasa, Taita Taveta University. Tumeweza kwenda kuongea na vijana, kuwaelimisha, kuwapea tumaini baada ya graduation. Na pia tuko na kitu kingine ambacho kimetusaidia ni ya kwamba tumeweza kueneza Injili kutoka Deliverance Church Mikindani na kufungua makanisa mengine 7. Makanisa 7, kanisa la Mariakani, kanisa la Mazeras, kanisa la Miritini, kanisa la Bangladesh na tuko na kanisa la watu ambao ni teenagers, Teens Church liko hapa Mikindani. Sasa hivi liko na zaidi ya washirika 150. Na pia tumefungua kanisa lingine kule Ukunda upande wa kona ya Musa, na tuko na kanisa lingine kule Kiembeni mahali kunaitwa Kashani. Na katika kupitia kwa hayo tumefikia watu, maisha ya watu imebadilika. Kuna watu wamepata kazi, kuna watu kwa sababu ya kanisa lile kufunguliwa, kuna viongozi wamepata nafasi ya kuongoza. Tume create leadership position, tume create job opportunity kwa wale watu wanafanya kazi kufagia kanisa, kupanda maua, kuosha kanisa, kuchunga kanisa. Kuna watu wamepata, we have created job by being a church. Yes. Neno langu la mwisho ni kusema ni kushukuru Mungu kwa sababu ya neema yake, ya kwamba miaka 20 sio miaka michache. Neema ya Mungu imekuwa pamoja nasi, mimi pamoja na mke wangu na watoto na uongozi wa kanisa la Mikindani. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kusherehekea miaka 20 hapa Mikindani. Mikindani tumeiona ikikua, tumeona watu wakibadilika, tumefikia watu wa tabaka tofauti, na ningetamani kuambia watu wa Mikindani tunawapenda, na kama uko pale nyumbani uko na hitaji, unahitaji maombi, kuna kijana yako anahitaji msaada wa ushauri, unaweza kutufuata, unaweza kutupata kupitia kwa kututembelea kwa ofisi, kututembelea kanisani, ama kutupigia simu, na tutaweza kusaidiana kwa sababu tuko na responsibility ya kubadilisha maisha ya watu, na ni jukumu letu kwa taifa la Kenya, kila mtu kuhusika katika mabadiliko ya hii taifa. Wakati rais wa taifa la Kenya anasema tutabadilisha hili taifa, anasema tutabadilisha sote kwa jumla. Wakati tunaondoka, kila mtu anahesabika. Kila mtu ambaye ananisikiza akiajiri watu wawili, atafute mbinu ya biashara ama jambo lolote, tufanye jambo lolote linaweza kufanya tusaidie mtu fulani apate kipato. Kila mtu ananisikiza akiajiri tu watu wawili, watu milioni 2 waajiri watu wawili, tutakuwa tumepata wale watu milioni 4 ambayo tunasema tunaweza kuajiri hapa taifa la Kenya. Na pia kwa sababu kesho ni sikukuu ya kupanda miti, Watu wajitokeze, tupande miti, tutengeneze mazingira yetu, na watu wasisahau ya kwamba Mungu anapenda Kenya na Kenya ni taifa ambalo limebarikiwa.